Mtazamaji wa DTV, leo nimefika kwa Mama Zawadi baada ya kuja mara ya kwanza kumkosa, lakini nashukuru leo Mungu nimempata. Nilimwambia hamisha baadhi ya vitu vyako, akanielewa, akaniambia sawa nitahamisha, lakini nikaamua sasa leo nije nione vitu ambavyo amevihamisha. Mwonekano wa sebleni kama unauona huu, Adamu, hebu uoneshe ndani ulivyo. Hapa ndo mwonekano wa sebleni hapa, ukiingia vitu ambavyo unakaribishwa. Mimi nilivyokuja bana, nilikaribishwa kukaa hapa kwenye hii meza. Hiki ndo kiti cha kwanza cha Mama Zawadi ambacho ukifika humu ndani unakaa. Kwa hiyo sebuleni ndo kupo hivi kama unapaona, hakuna kitu chochote zaidi ya tu ya vitu hivi vingine unaviona, ndoo hapo, jiko lake hapo pembeni kama unaliona na kupikia ambao ni la mkaa. Pembeni kuna jiko la gesi ambao gesi yenyewe hamna kitu humo ndani, gesi limeisha. Kwa hiyo kama unaona hapa ndo muonekano wa sebule kwa Mama Zawadi. Salamu alaikum.
Mslamu mzima, mimi niko vyema.
Mzima? Uko wewe vyema? Mambo mengine
Mambo mengine ndio hivyo kama kawaida.
kama kawaida. Nilikwambia uhamie kwenye chumba chako, nadhani umehamia. Ulihamia lini?
Ilikuwa Jumatatu.
Jumatatu ndio umehamia humu ndani?
Ndo nilihamia huko.
Mara ya kwanza unahamia ndani na unalala humu, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa kweli.
Watoto nao walisemaje?
Watoto na walijisikia vizuri tu.
Walifurahi?
Walifurahi.
Ulitegemea kama utakuja siku moja utakuja kulala sehemu kama hizi?
Hapana, sijategemea kabisa. Sijategemea na sijaamini yani kwanza.
Haya, hivi una mama nani unajishushaga na nini wewe?
Kujishughulisha. Kwa kweli mimi kujishughulisha kwangu, kuaga mimi nauzaga mara nyingi ni mitumba.
Mitumba.
Mitumba, lakini ni muda.
Ni muda. Ni sasa hivi
Kwa sasa hivi kwa kweli sina shughuli lolote. Nipo tu.
upo. Ni biashara gani ambayo unaiweza kuifanya?
Biashara naweza mimi hiyo hiyo ni kuuza mitumba. Kwa sababu mitumba hata nikichukua kwa ikikaa siku mbili tatu kwa haiharibiki. Tofauti na chakula unaweza ukakaa ukaharibika afu ukamwaga. Lakini ile unaweza ukachukua mzigo mwingine ukaongezea tena. Kwa hiyo unaendelea nayo kama kawaida.
Inalipa lakini
Mitumba. Mitumba inalipa tu kwa sababu naendaga Tandika pale nikichukua mtumba wangu kiasi kadhaa, nikija huku nikipiga kiasi kadhaa aka inalipa.
Huko unauzaje uzaje huko? Unatembeza mtaani au unamwaga sehemu?
Yaani simwagi sehemu, natembea nyumba hadi nyumba.
Nyumba hadi nyumba. Unatoa ni keshi au mkopo?
Kuna wengine wanakupa kesh, kuna wengine wanakuambia mkopo.
Haya bana, tulikuwa nataka tu nijue kwamba una idea gani ya biashara ambayo tunaka kuachana mtumba
na nje ya hiyo hapo kitu kingine ambacho
Tena mtumba labda kuchoma choma miogo ndio biashara yangu ya mwisho kwa kweli.
hiyo.
mara ya mwisho kuuza mitumba ilikuwa lini?
Mara mwisho nilipopata ujauzito wa huyu.
Huyu mkubwa?
Yule mdogo yule.
Samia.
Ah, Samia.
Samia.
Ndio kaachana tena kuuza utumba.
Kaachana naye.
Haya bwana, nilikuja leo kuona, nilikwambia mia hapa tuangalie muonekano wa ndani, vitu ambavyo utakuwa navyo, lakini kama hivi tumeona ndani hapa jinsi kulivyo sebleni, bado tujaingia ndani, lakini uliwaambia watoto kuhusu kutokutumia chooni?
Niliwaambia.
Uliwaambia? Uliwaambia wasitumie chooni.
Niliwaambia na wenyewe walikuwa wanajua kabisa.
Mama Zawadi, hebu waambie watu hapa. Unajua kwenye kuchangia ni vigumu vigumu sana kwako. Kwa nini? Hebu ambie watu waweze wakusaidie tumalize shimo lile la choo. Imradi watu waanze sasa kutumia choo chenu nyewe wenyewe. Hebu ambie watu hapa.
Kwa kweli hapa tulipo bado endeleo letu la choo. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kwa watu wote. Kwa hiyo wanisaidie tumalizane na choo chetu hiki, shimo bado halijachimbwa na haijapatikana hela ambayo ya fundi ndio tunachodaiwa hapa. Kwa hiyo nilikuwa naombeni msaada wenu uendelee ili tulimalize ili swala la choo.
Haya bwana, huyu ndio yule ambaye tunamsubiri sisi, ndio jirani au sie? Atakuwa sie. Haya bwana, tuko tunaongea na Mama Zawadi hapa. Na hapa pembeni yuko mtoto wake huyu. Anaitwa nani huyu binti yako? Irene.
Irene.
Irene. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Irene, sasa hivi umetoka kwenye nyumba ya mabati unaingia kwenye nyumba ya tofali iliyochanganyikana na simenti pamoja na kokoto na bati juu. Yaani sasa hivi bati halijakuzunguruka ila bati limekaa juu yako ambapo linazuia mvua. Unajisikiaje kwanza kuwepo humu?
Najisikia na furaha.
Una furaha. Siku ya kwanza kulala humu ndani usingizi ulikuwaje?
Ulikuwa mzuri.
Sasa hivi una hofu tena? Zamani ulikuwa na hofu? Zamani ulikuwa na hofu? Hofu ilikuwa kwenye nini?
Kuna mvua, upepo ukija.
Kwa mkija. Ulikuwa unaogopa mnaweza mkaenda na mabati, si ndio? Kwa sasa hivi burudani, si ndio?
Ndio.
Unaambia nini watu wote ambao wamewasaidia nyie mpaka kufika hapa?
Waendelee kuwa na moyo huo wa kuwasaidia watu wengine.
Washukuru basi.
Asanteni.
Unasoma lakini mimi nataka usome mradi uje umsaidie mamako.
Ndio.
Sasa maisha anaishi mamako hapa.
Ndio.
Wewe unayapenda?
Hapana.
Uyafurahie? Ni kitu gani ambacho haswa ukiona kwa mamako kinakuhuzunisha kwa sasa hivi? Au ni kitu gani bado ambacho unaona hiki kikikamilika itakuwa nafuu kwetu?
Karo la choo.
Karo la choo ndio haijakamilika. Ambacho tukikamilisha ndio kwa mnatumia chooni kwenu hapa hapa, si ndio?
Ndio.
Kuna ugumu labda ukienda kwenye choo cha jirani?
Ndio. Ndio.
Ugumu upoje?
Unaambiwa uende na maji.
Uende na maji.
Ndio.
Maji mengi au?
Ndio.
Kunakuwa kuna masharti sharti.
Ndio.
Sasa hiki choo cha ndani inabidi uwe msafi. Sawa?
Ndio.
Mimi naamini wewe unafanyaga usafi, unamsaidia mama. Naamini hata tukitengeneza karo basi wewe ndio utakuwa namba moja ya kusafisha chooni, sawa?
Ndio.
Kabla hujaenda shule tu asubuhi na kisha unasafisha chooni, unatafuta ndala za chooni zinakuwepo hapa, mdogo wako akiingia, kila mtu akiingia unamfundisha usafi chooni, si ndio?
Ndio.
Umeona sinki jeupe lile?
Ndio.
Isije ikawa rangi nyingine, sawa?
Ndio.
Tutembeze basi tukapaone kwenu. Jamani, huku tunaingia ndani leo tunatembezwa na dada Irene. Jamani, choo hiki nadhani nyinyi mmekiona siku ile tumeonyesha hiki choo kipo hapa bado hakijaanza kutumika. Lakini muonekano wa ndani kwa mama yetu Mama Zawadi ndo kama huu. Mwenye katupa godoro lake chini, hataki shida na watoto wake hao wote wanne. Anakaa nao hapa, hataki shida, mwenye godoro lake ni moja, hivyo analala na watoto wake wanne. Sasa Irene, mnalalaje hapa? Na nyie watu wanne? Mnalala kivipi? Wewe unalalaje? Kihivi. So kihivi. Yaani kiuhalisia mimi ninavyolalaga au Adamu anavyolalaga kwake. Nikimkuta amelala waga nalalaga hivi. Hivi Adamu analala zake hivi. Na mimi kwangu nalalaga hivi. Lakini hao kwa kuwa wako wengi wanalala hivi. Kwa ina maana pia Mungu amewajalia na kimo chao maskini kwa kuwa ni wafupi na kwa kidogo alhamdulillah. Lakini huyu analala hivi, mwingine analala hivi, mwingine analala hivi, mwingine analala hivi. Ndio inavyotakiwa, maana wakilala hivi hawataenea. Kwa hiyo inabidi walale hivi mradi tu waweze kuenea kwenye hili godoro moja. Kwa hiyo jamani, uhalisia wa maisha mnayaona ya Mama Zawadi. Hatutaki sana kuongea, lakini nyinyi wenyewe mnajionea Mama Zawadi anahitaji vitu vingi sana. Yaani anahitaji vitu vingi na bado anahitaji msaada wetu, lakini naamini pale ambapo tumeanza na hapa ambapo tupo sasa hivi, Mungu mwenyewe ndo amefanya tumefikia hapa. Tuwashukuru wale watu wote ambao walikuwa wanamsupport Mama Zawadi. Hata mimi sikutegemea kama leo tutakuja tutamaliza, tutaweka bati juu huko juu, tutaweka madirisha, watu wataingia kwake. Hapa tulipofanya ni pakubwa pakubwa sana, lakini pia tulipobakiza ni pakubwa, lakini pia tukiungana kwa pamoja patakuwa ni padogo sana. Wewe unaitazama hapa, kila mmoja anayetazama arushe shilingi 1000 tu. Unaitazama hapa, usitazame habari mwishoni ukaimalizia tu. Tazama, ukimaliza rusha shilingi 1000. Ukipata kiasi kikubwa zaidi rusha, ukipata 10,000 rusha, ukipata 5,000 rusha, ukipata 2,000 rusha. Hicho hicho kidogo kidogo kitasaidia kukamilisha shimo la choo. Na Mama Zawadi pia tutaweka mlango wake hapo mmoja, hata hapa mlango wa chumbani ukae hata mmoja tu. Mlango wa chumbani hapa tutaweka na mlango wa chooni, basi mradi hata mtu akija asije akaona mazingira ya chumbani jinsi yalivyo, kwa sababu ukiingia tu mlangoni moja kwa moja paka chumbani huku unapaona. Kwa hiyo tukiweka mlango mmoja tu wa hapa chumbani na hapo chooni, basi itakuwa tumesaidia sana kwa Mama Zawadi kuendelea kuwa vizuri zaidi. Na pia Kuna mtu alinishauri, ni kitu kizuri sana. Akaniambia, Fabi, huku chooni watu wakianza kutumia piga plasta. Na mimi nimekaa nikafikiri nikaona jambo zuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale maji ambayo yanaruka luka. Yale maji ambayo yanaruka luka kwenye ukiwa unaoga yatakuwa yanaingia yanapiga kwenye ukuta. Kwa hiyo kuwekwa plasta ukutani huku patakuwa patazuia pia tofali kutokuingia maji, hata hizi tofali kuendelea kuwa imara zaidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuendelea kumsapoti Mama Zawadi ambaye tulianza naye mara ya kwanza mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Endelea kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.